Ni kweli kuna taarifa ya vifo vya watoto wawili wenye umri wa miaka 3 wote. Mmoja anaitwa Maria Lalia mwenye umri wa miaka 3 kama alivyosema, na mwenzake anaitwa Desi Lameki Mwasenga mwenye umri wa miaka 3. Watoto hao waligundulika leo asubuhi wakiwa wamezama maji katika mto Mlowo. Watoto hawa waliripotiwa kutoweka nyumbani jana tarehe 31 majira ya saa 1, na taarifa zao zikatolewa kituo cha polisi Mlowo. Juhudi za kuendelea kuwatafuta watoto hao ziliendelea hadi leo asubuhi ambapo miili yao ilionekana ikielea katika mto huo. Baada ya baba wa mtoto huyu wa kwanza Henry Lela kwa jina Henry Wilson Liala akawagundua watoto hao wakiwa miili yao inaelea kwenye mto Mlowo, na huo mto ulikuwa umejaa maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Na chanzo ni kwamba watoto hao hawakuwa na uangalizi wa mtu yeyote wakati wanacheza kwenye mvua na karibu na pembezoni mwa huo mto bila uangalizi wa watu wazima. Hivyo maji akawashinda na kuwasomba na hatimaye umauti ukawa umewakuta na kugundulika hii leo. Kwa kutoa elimu hasa kipindi hiki cha mvua, na nimekuwa nikisisitiza sana hilo kwamba watoto wasiachwe peke yao hata wanapokwenda mashuleni. Wakati mwingine mito imejaa, tusiwaruhusu watoto kwenda peke yao au tusiwaruhusu kabisa kuvuka mito ambayo ina maji.
Ili tukio nimelikuta saa 2 asubuhi kwamba kuna watoto wametumbukia kwenye maji. Hiyo saa 2 asubuhi nimewahi mpaka kwenye tukio, tukawakuta wale watoto kweli wametumbukia. Lakini kwa tukio la watoto ni mara ya kwanza, lakini kwa watu wazima ni tukio la karibu 10 au 15 kutokea.
8 nilipokuwa nimetoka shambani kufika nyumbani nilimkuta mama yake, nikamuuliza mtoto ameenda wapi? Akasema alikuwepo hapa hapa wakati napika, ameenda kucheza na wenzake. Nikasema aha. Mimi sikuwa na hayo, nikajua labda mtoto yuko kucheza na wenzake. Nikaondoka nikafika mbele pale, lakini bado nilivyoona wingu la mvua linakuja nikaona nifike nyumbani kwanza. Kufika bado nikakuta hajafika. Ndio nikaanza kumuulizia mama kwamba mama, vipi, mbona hajafika? Umesema huko kucheza na wenzake, yuko wapi? Wako wapi kucheza? Nikasema basi kwa kuwa unapika, ngoja mimi nipate kuzunguka kwa majirani. Ndio hapo nikawa nimeanza kuzunguka, nikawa naona tu wenzake, mwenyewe simuoni. Ndio kwetu tutafuta mpaka mida ya saa 1, tukaenda kupiga taarifa kituo cha polisi. Tulipopiga taarifa kituo cha polisi, kweli watu wa Mungu hiyo mida walitafuta tafuta walikosa. Baada ya kukosa ikafika muda wakawa wamesema basi tukatafutage kesho, saizi muda umeenda. Ni kweli watu wa Mungu leo asubuhi wamewahi saa 11, wakawaia hapo saa 12 wakapiga king'ora saa 11, saa 12 tukawa tunashuka mtoni. Kweli walivyotuelekeza kwamba watoto wenzake, mtoto mdogo akasema walikuwa wanashuka huku, ndio tukawa tumemfuata yule mtoto mdogo alivyotupa maelekezo. Kwa hiyo baada ya kufuata maelekezo, ni kweli tukawa watu wa Mungu wanaingia kuwatafuta, wakawakuta mtoni wamedumbukia.